Sisemi muto, nasema mito jamani. Mito ya baraka. Misisemi muto, nasema mito jamani. Mito ya baraka. Wejo tuimbe pamoja ndani ya mito. Mito ya baraka. Wakarimu, wacheshi, wanyenyekevu. Mito ya baraka. Mahali ahadi za Mungu zinatimia. Mito ya baraka. Misisemi muto, nasema mito jamani. Mito ya baraka.
Bwana asifiwe sana. Sasa ni aina gani ya maisha tukiyaishi tutakuwa tunamwekea Mungu mpaka? Aidha tunataka au hatutaki, tunajua au hatujui. Ukiishi maisha ya aina hii ni sawa unamwambia Mungu utakuja mpaka hapa na kuanzia hapa utaingia katikati, utaniingilia. Kwa hiyo utaishia hapa, utakuwa unamwekea Mungu mpaka. Namba moja, maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi yanamwekea Mungu mpaka. Maisha ya dhambi yanamwekea Mungu mpaka. Popote ambapo kuna dhambi kuna mpaka ambao Mungu atavuka. Popote ambapo kuna dhambi kuna mzuia Mungu asiingilie kati. Kuna zuia msaada wa Mungu usiwepo mahali ambapo kuna maisha ya dhambi. Kwa mfano, mfanyabiashara ambaye anafanya biashara kwa namna isiyo halali, maana yake ana mienendo ya biashara yake ina dhambi ndani yake, anamzuia Mungu kuingilia kati biashara yake. Sasa inawezekana biashara ikaenda, kwa sababu sio kila kinachoenda ni kwa sababu Mungu yupo. Sije ukafikiri kila kinachoenda ni kwa sababu Mungu yupo. Kuna watu hawamjui Mungu, ni wapagani, wanatumia nguvu za giza na maisha yanaenda. Ila kuna mahali itafika yatakwama na watamhitaji Mungu wa kweli. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaona mahali fulani kuna maisha ya dhambi na mambo yanaenda. Dhambi inahitaji tu muda. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Sasa mshahara ulipwi kila siku. Kuna mwisho wa mwezi. Unafanya tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 mpaka tarehe 30 ndio unalipwa mshahara. Kwa hiyo dhambi mwisho wa siku ina mauti. Kwa hiyo hata kama haijaonekana hiyo mauti ni kwa sababu mwisho wa mwezi bado. Kwa sababu neno la Mungu linabaki kuwa kweli, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa maisha yoyote ya dhambi yanamzuia Mungu. Mahali popote kwenye dhambi kuna mzuia utendaji wa Mungu, kuna zuia msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama kuna jambo kuna dhambi ndani yake, manake unaliendesha mwenyewe, Mungu hayumo na Mungu hana msaada, hawezi kuachilia msaada mahali ambako kuna dhambi. Biblia inasema tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa. Isaya 59 na mstari wa kwanza na wa pili. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, na hata usiweze kuokoa, na sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Kwa Mungu mkono wake ni mrefu, haujapungua, una uwezo wa kuokoa. Mstari wa pili anasema lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu, na dhambi zenu zimeutenga, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maisha ya dhambi yanaweka mstari, yanamwambia Mungu utakuja mpaka hapa na hautavuka kuhamia hapa. Kama kuna maisha ya dhambi kwenye huduma, labda mimi nafanya huduma na ninatenda dhambi, inawezekana kuna namna itaenda, lakini itakuwa na mpaka, itafika mahali itakwama, kwa sababu maisha ya dhambi hayamruhusu Mungu. Kuna msaada wa Mungu utakosekana. Kama watu labda ni wako kwenye mahusiano na hayo mahusiano yao wanamtenda Mungu dhambi, mnamwambia Mungu usiingilie mambo yetu, ipo siku itakwama, ipo siku itakwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu maisha ya dhambi yoyote yanamzuia Mungu, yanamwekea Mungu mpaka. Ule mstari wa 32 wa Zaburi ya 78, mstari wa 32 anasema pamoja na hayo wakazidi kutenda dhambi. Ukiangalia ili andiko ni mtiririko wa lile andiko, ni mtiririko wa kile ambacho alikuja kukisema Mungu kwenye mstari wa 42. Kwa hiyo ukisoma ile Zaburi 78 yote utaona vitu vingi tu ambavyo vinamwekea Mungu mpaka, na kimojawapo ni maisha ya dhambi. Kwa hiyo dhambi au mahali penye dhambi ni mahali panapomzuia Mungu. Nilisema asubuhi Kuna mtu alikuwa anaitwa Akani. Wakati wana wa Israeli wanaenda kupigana na kamji kadogo sana kanaitwa Ai, kadogo kabisa, ambako kwa uweza wao wasingechukua hata muda mrefu. Na Yoshua akasema hata tusiende jeshi kubwa, liende jeshi dogo, kwa sababu kwa uwezo tulionao ule mji ni mdogo. Lakini wakaenda wakapigwa. Baadaye Yoshua anamuuliza Mungu, kwa nini tumekimbia mbele ya adui zetu? Kwa nini umetufanya hivi? Mungu akamwambia, sijaenda na nyie kwa sababu kulikuwa na dhambi katikati yenu. Kuna mtu mmoja alitenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Kwa maisha yote ya dhambi yanamuondoa Mungu. Hata kama unaona maisha yanaenda, lakini ndani ya dhambi Mungu hayupo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Adamu alipotenda dhambi, kuna vitu viliendelea, maisha fulani yaliendelea, lakini mwisho wake alikuwa na ukomo. Kile alichosema Mungu, hakika mtakufa, kilitokea. Uwe na uhakika, neno la Mungu ni kweli. Kama Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi yoyote isiyoshughulikiwa italeta mauti. Italeta mauti kwenye hicho kitu ambacho ipo. Kama ni mahusiano italeta mauti, kama ni kwenye kazi italeta mauti, biashara italeta mauti, lakini mwisho inaweza ikasababisha mpaka mauti ya mwili. Wala sio jambo la kumtisha mtu, ndio ukweli wa maandiko. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo usiruhusu dhambi, kwa sababu dhambi inamzuia Mungu.